Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Na wasalimu katika jina la Bwana. Watazamaji wetu mnaofuatilia vipindi vyetu, tukiwa tuna mwendelezo wa kile kipindi chetu cha matengenezo na afya. Ni mimi mjoli wenu, mjoli wa Bwana na mjoli wenu ninaowaletea vipindi hivi. Kabla tujaendelea, tupige, kama una fursa na nafasi nzuri, unaweza ukapiga magoti tukaomba. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema, fadhili na upendo wako unaozidi kuonekana katika maisha yetu. Mimi ni mtoto wako, najikabidhi mikononi mwako, na mkabidhi pia mikononi mwako na mtazamaji na msikilizaji wetu anayefuatilia vipindi hivi. Najiweka mikononi mwako, Roho wako Mtakatifu, malaika watakatifu pamoja na sisi. Ndivyo ninavyoomba na kushukuru kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Tunaendelea na masomo yetu ya matengenezo na afya. Sasa leo pia tutaangalia somo linalosema ni kazi ipi tuliyopewa. Ni kazi ipi tuliyopewa? Mungu amewapatia watoto wake wanaompenda au wafuasi wake kazi ya kufanya katika kipindi hiki cha mwisho. Katika masomo yaliyotangulia kuna vitu vingi tumejifunza. Ni kuombe na kukusii, unaweza pia ukaangalia kama ndio leo unapata video hii au ndio leo umejiunga pamoja na sisi, uangalie masomo ya nyuma ya matengenezo na afya. Kuna vitu vingi tumejifunza pale, mambo ya msingi sana Mungu anayotupasa kama sisi watu wake na kama kanisa lake tuweze kuyatekeleza na kuyafanya. Sasa leo tunaangalia somo pia kingine linalosema ni kazi ipi tuliyopewa. Sasa somo hili pia limejengwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 na ule mstari wa 38. Matendo ya Mitume 10 na ule mstari wa 38. Neno la Mungu linasema hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Na kuletea habari za Yesu wa Nazareti ambaye alizunguka huko na huko Akiponya wagonjwa na wenye changamoto na kuwafungua waliofunguliwa. Sasa je, sisi Kristo anatuambiaje siku hii ya leo? Tutaangalia katika kitabu hiki. Hiki kitabu kinaitwa Mtapokea Nguvu. Mtapokea Nguvu toleo la pili. Mtapokea Nguvu toleo la pili. Tutaangalia katika ukurasa wa 59. Ukurasa wa 59. Katika ukurasa wa 59 hapa, ukurasa wa 59, neno la Mungu linasema hivi: kazi yetu imefafanuliwa wazi. Kazi yetu imefafanuliwa wazi. Kama Baba alivyomtuma mwana wake wa pekee duniani, vivyo hivyo Kristo anatutuma sisi wanafunzi wake kama watendakazi wa misionari wa kitabibu. Katika kutimiliza utume huu wa juu na ulio mtakatifu, tunapaswa kutenda mapenzi ya Mungu. Hakuna akili wala uamuzi wa mtu mmoja utakaokuwa kigezo kwetu cha kile kinachofanyiza kazi halisi ya umishonari wa kitabibu. Nabii anaandika anasema, kazi yetu imefafanuliwa wazi kama Baba wa mbinguni alivyomtuma mwanawe mpendwa, yaani Kristo Yesu, kuja duniani, vivyo hivyo Kristo naye anatutuma sisi. Sasa nataka tuangalie Kristo alipokuwa hapa duniani alifanya nini na nini na yapi yatupasayo kutenda sisi. Katika vipindi hivi tutajifunza vitu vingi sana, na ukiwa na maswali unaweza kuuliza. Pia tutapokuwa tukiendelea kujifunza, tutajifunza pia namna gani unapokabiliana na magonjwa na namna ya kutatua shida ulizonazo, ziwe za ugonjwa au jirani au ndugu na jamaa na marafiki. Katika vipindi hivi tutajifundisha pia magonjwa, chanzo chake, kinga na tiba, na ndiyo maana ya kazi ya umishonari wa kitabibu. Sasa tuangalie Kristo alipokuwa hapa duniani. Tukifafanua hii aya ya kwanza, katika kitabu cha Mtapokea Nguvu, ukiangalia kile kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 23 na 24, neno la Mungu linasema hivi. Mathayo 4:23 na 24, neno la Mungu linasema hivi: naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema na ufalme na kuponya wagonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Yesu alikuwa kutana na wagonjwa, alikuwa anawaponya. Mimi na wewe leo inapaswa kukutana na wagonjwa, ufanye jitihada za kuweza kuwasaidia katika maumivu yao. Sasa tusome hapa, tutaangalia Kristo anavyosema. Anasema hivi: kazi yetu imefafanuliwa wazi, kama Baba alivyomtuma mwana wake wa pekee duniani, vivyo hivyo Kristo anatuma sisi wanafunzi wake kama watendakazi wa mishonari wa kitabibu katika kutimiliza utume huu wa juu na ulio wazi tena mtakatifu. Tunapaswa kutenda mapenzi ya Mungu. Hakuna akili wala uamuzi wa mtu mmoja utakaokuwa kigezo kwetu cha kile kinachofanyiza kazi halisi ya umishonari wa kitabibu. Kazi halisi ya umishonari wa kitabibu ina asili ya mbinguni. Haikuanzishwa na mwanadamu yeyote aliye hai, bali kuhusiana na kazi hii tunaona mengi sana ambayo yanamvunjia Mungu heshima
Na nimeelekezwa kusema kazi ya umishonari wa kitabibu asili yake ni Mungu na inatimiza utume mtukufu kabisa katika pande zake zote. Inapaswa kuwa katika upatanifu na kazi ya Kristo. Wale ambao ni watendakazi pamoja na Mungu kwa hakika watawasilisha tabia ya Kristo kama vile Kristo alivyowasilisha tabia ya Baba yake alipokuwa katika dunia hii. Nimeelekezwa kusema kwamba Mungu atafanya kazi ya umishonari wa kitabibu kutakaswa kutoka na doa la tabia ya kupenda mambo ya anasa za dunia na kuinuliwa kusimama katika nafasi yake halisi mbele ya ulimwengu. Wakati hila zinapohatarisha roho zinaletwa kuungana na kazi hii, uwezo wake utaharibiwa. Hii ndiyo maana kumetokea katika utendaji wa kuendeleza kazi ya umishonari wa kitabibu mikanganyiko mingi ambayo inatuhitaji kufikiria kwa umakini. Nabii anaendelea kusema hivi, hakuna kitakachosaidia zaidi katika hatua hii ya kazi yetu kuliko kufahamu na kutimiza utume wa mishonari mkuu wa kitabibu aliyewahi kutembea duniani. Hakuna kilichotusaidia zaidi kuliko kutambua aina hii ya kazi ni takatifu kiasi gani na jinsi inavyohusiana kikamilifu na kazi ya kudumu ya mishonari mkuu. Kusudi la utume wetu ni sawa na kusudi la utume wa Kristo. Kwa nini Mungu alimtuma mwana wake katika ulimwengu ulioanguka? Ili kufanya ijulikane na kuonesha kwa wanadamu upendo wake kwao. Kristo alikuja kama mkombozi. Katika huduma yake yote ilibidi adumu kuonesha dhahiri utume wake wa kumwokoa mwenye dhambi. Hii imetafasiriwa kutoka kwenye kitabu kinachoitwa Medical Ministry, ukurasa wa 24 utakutana na hayo maneno. Sasa nataka tuangalie hapa vitu. Kuna pointi chache ukipata, tafuta kitabu hichi cha Mtapokea Nguvu, ukisoma mwenyewe pia utakutana kuna vitu vingi sana. Mimi nimedondoa tu pointi chache ambazo tutakwenda kuziangalia zilizotoka katika kitabu hiki cha Mtapokea Nguvu. Sasa tumeona ndo vitu hapo kadhaa. Hapa kuna mambo mengi sana ya muhimu ambayo tumeyaona hapa. Sasa mimi nimedondoa machache tu, na niliyodondoa tutakuwa tukiyajadili kwa undani kidogo ili tuweze kujua nini makusudi ya ujumbe huu. Anasema hivi, kazi yetu imefafanuliwa na Mungu na sisi na si vinginevyo. Kumbe kazi hii imefafanuliwa wazi na Mungu na si vinginevyo. Mungu ndiye amefafanua wazi. Kwa nini alileta ujumbe? Mungu yani anawapenda sana watu wake. Alijua baada ya dhambi kuingia, ile Mwanzo 3 dhambi ilipoingia kwa Adamu na Hawa walipomuasi Baba wa mbinguni, alijua wanadamu wataugua. Kwa hiyo alipojua wataugua, ndio akaandaa mpango wa ujumbe wa afya kupitia tiba rahisi. Tutajifunza pia hapo mbele. Kwa hiyo imefanuliwa kutoka mbinguni hii kazi. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, Baba alimtuma mwana wake ulimwenguni. Kumbe baada ya kuona shida hiyo, Mungu alimtuma mwana wake wapi? Ulimwenguni. Ilikuja kuwakomboa wanadamu dhidi ya walivyojiingiza wakawa chini mamlaka ya shetani, hasa akamtuma. Lakini pia mwanadamu ilikuwa afe kifo cha milele. Kristo akaja kufa pale msalabani badala yetu, alimtuma.
Kama alimtuma naye anatuma sisi. Sasa anatuma sisi tufanye nini katika kipindi cha wakati wa mwisho? Vivyo hivyo mwana anatuma sisi. Utume huu ni mtakatifu nani wa juu sana. Tumeona kwamba utume huu ni mtakatifu na ni wa juu sana. Namba 5, hakuna akili ya mtu itakayokuwa kigezo kwetu kwa ajili ya kufanya kazi hiyo mishonari ya kitabibu. Hakuna akili ya mwanadamu itakayokuwa kigezo kwetu. Hapana, sisi tunajua hii ni ya Mungu, tunapaswa tuisimamie na kuifanya kwa weledi. Katika vipindi hivi tutajifunza namna ya kufanya kazi hii kwa weledi. Kazi hii asili yake ni mbinguni. Yaani ina asili ya mbinguni. Kwa hiyo unapojua katika kazi hii ujue asili yake ni ya mbinguni. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, una mfalme wa wafalume na Bwana mabwana ambaye ndio muasisi wa kazi hii. Tutaangalia. Lakini pia tumegundua kitu kingine pale, kuna kumvunjia Mungu heshima kwa kuingiza vitu ambavyo havistahiki katika kazi hii ya mishonari ya kitabibu. Watu wanataka watumie sayansi ya duniani kwa ajili ya kufanya kazi ya hii kazi ya mishonari ya kitabibu au medical missionary. Hapo ni kumvunjia Mungu heshima. Tutakuja tuangalie pia kwa undani zaidi kwa nini Mungu hataki kuchanganya kazi hii na sayansi ya kiulimwengu. Ndio maana katika masomo ya hapo nyuma tuliangalia ujumbe malaika watatu, zile ofisi tulizopewa, kuna shule, kuna sanitarium, kuna uchapaji, kuna treating room mjini, kuna migawa ya chakula chenye afya na kuna viwanda vya chakula. Kwa hiyo hapo hakuna kitu kinachoitwa sayansi ya kiulimwengu kuja kuingia hapo. Lazima watu wafundishwe true education au elimu ya kweli na si vinginevyo. Ukichukua elimu ya duniani ukaja kuleta huku haviwezi kukubaliana, kwa sababu elimu ya duniani mwasisi wake ni shetani. Nabii anaendelea kusema hivi, kazi hii asili yake ni Mungu, inatimiza utume mtukufu kabisa, inapaswa kuwa na upatanifu na kazi ya Kristo. Kristo akwenda shule nyingine yoyote kwa ajili ya kufanya kazi baba yake. Alikaa wakati bado yuko mdogo, alikaa miguuni mwa mama yake akimfundisha mapenzi ya Mungu mtoto wake. Na ndiyo maana ajira ya kwanza ya mwanamke ni kumfundisha mtoto wake elimu ya kweli, kumjua Mungu na sayansi ya Mungu tuliangalia katika masomo yaliyopita kule. Nabii anaendelea kusema hivi, kitu kingine tunasema hivi, inawasilisha tabia ya Kristo. Hii kazi inawakilisha tabia ya Kristo ni upendo, ni huruma, ni mnyenyekevu, alijali watu na ndio maana akajitoa mwenyewe. Kwa hiyo kazi hii inawakilisha tabia ya Kristo, lazima uwe na upendo. Usitangulize fedha. Watu wakija wana changamoto, inatakiwa uwahudumie kwa upendo kama aliyokuwa nao Kristo. Na ni makosa kwenda kupeleka injili au kutembea nyumba kwa nyumba, unakuta kuna mgonjwa alafu unamwacha hivyo hivyo. Hiyo sio sahihi. Fuatilia vipindi hivi, utajifunza namna ya kuhudumia wagonjwa ambao tutakutana nao hapo, kwa sababu kazi hii inawakilisha tabia ya Kristo, inakuondoa kupenda mambo ya dunia. Hii kazi inakuondoa kupenda mambo ya dunia. Nitasikitika sana kumwona medical missionary au missionary wa kitabibu anapenda mambo ya dunia. Ni yapi? Yaani kufanya kazi hii alafu upende mambo ya dunia, utafute fedha, uwe na majengo mazuri, utembee kwenye gari. Na waliopokea ujumbe huu mara ya kwanza kabisa ndio walifanya wakatafuta fedha, na kweli upata fedha. Sababu unaposhughulika na wagonjwa wengi wanaumwa. Kwa hiyo hii kazi itakuondoa kupenda mambo ya dunia. Ni hatari sana. Mambo ya dunia yako mengi sana. Naweza nikakutajia tu machache. Kwa mfano, wewe kama mshauri kitabibu haupaswi betting ile, haupaswi. Haupaswi kuwa mshabiki wa mpira, haupaswi. Haupaswi kuwa mwanasiasa, haupaswi. Haupaswi kutazama tamthilia, maigizo, futui, comedy, yale mambo yote haupaswi. Au kupoteza muda wako unacheza karata.
Unacheza karata, unacheza draft, haupaswi mambo ya kidunia, haupaswi kufungamana nayo. Haupaswi. Kwa hiyo kazi hii itakusaidia kukuondoa kwenye tabia ya kupenda mambo ya dunia. Inainua na kusimama katika nafasi halisi katika ulimwengu. Inainua na kusimama katika nafasi halisi katika ulimwengu. Unakuwa umesimama ukimwakilisha Mungu kwa halisi katika ulimwengu, kama wewe mtoto wake na mjumbe wake katika kazi. Ni kazi hii ya mishonari kitabibu. Ndio maana tumekuja kutoa ujumbe huu ili muusikie na utusaidie wote kwa pamoja. Ukusaidie wewe na unisaidie mimi pia. Hakuna kitakachokusaidia kuliko kufahamu kazi hii. Kwa kinachoweza kusaidia kuishi maisha matakatifu au kufanya mambo yawe na upatanifu wa mbinguni, ni lazima ujifunze kazi hii pia. Na kazi hii ndiyo inawakilisha, na kazi hii ndiyo inatimiza utume wa Yesu. Kazi hii ndiyo inawakilisha, inawasilisha, inatimiza utume wa Kristo Yesu aliyekuja hapa duniani. Ni kazi ya mishonari wa kitabibu. Yeye ndio mishonari wa kitabibu wa kwanza, ndio mishonari mkuu wa kwanza wa kitabibu. Sasa sisi ni wafuasi wake, inapaswa tufanye kazi kama alivyofanya yeye, akitusaidia. Tutaangalia hapa. Na anaumia sana anapoona watu ni wagonjwa. Anaumia sana. Kusudi la kazi hii kusudi la kazi hii ni ulinganifu na kazi ya Yesu. Yaani kusudi la kazi hii ni ulinganifu na kazi ya Yesu. Sasa tutaangalia Yesu alifanya nini na anataka tufanye nini. Nimeisha soma hapa kwenye kitabu cha Matendo, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ukurasa sura ya 10 ndio mstari wa 38. Nimesoma hapo, umeusikia. Sasa nikakusomea pia Mathayo 4 mstari wa 23 na 24, namna Yesu alivyokuwa hapa duniani alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Nataka na wewe ufanye nini? Lakini pia tutaangalia katika Matendo, tutaangalia katika Mathayo pia. Tutaangalia pia katika Mathayo, Mathayo 9 na ule mstari wa 35. Yesu alivyokuwa hapa duniani alikuwa anafanya nini? Mathayo 9 na ule mstari wa 35. Mathayo 9:35 Yesu anasemaje? Yesu alifanya nini? Naye Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema na ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Kumbe Yesu alikuwa anazunguka katika Galilaya, Uyahudi yote, anazunguka huko, anafundisha na kuponya magonjwa yote na maradhi ya kila aina. Na nitakuja na somo hapa siku moja. Nadhani hivi karibuni tutakuja na somo linasema hakuna ugonjwa ambao hauponi. Ni kwa sababu tu pengine haujajua namna ya kuutibu huo ugonjwa. Ni lazima tutajifunza, ndio kazi tuliyopewa hiyo. Hakuna ugonjwa hauponi, kwa sababu Yesu aliponya magonjwa yote na kila aina. Sasa tutaangalia yeye alifanyaje. Pia tutaangalia katika kitabu cha Luka 5 na ule mstari wa 15. Luka 5:10, Yesu yeye alifanyaje? Luka 5 na ule mstari wa 15. Luka 5 na ule mstari wa 15, Yesu anasema hivi: lakini habari zake zikazidi kuenea wakati, lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi, wakamsikiliza, wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Makutano mengi walikuwa wakimfuata, wanamfuata Masihi, wanakwenda wanaponywa magonjwa yao. Yesu alikuwa akifanya hivyo. Na wewe utakaa usikilize Yesu anataka ufanye nini.
Mathayo 10 mstari wa kwanza, Yesu anasema nini? Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaita wanafunzi wake akapatia amri juu ya magonjwa ya kila aina na udhaifu wa kila aina. Hiyo ndio kazi tuliyoitiwa sisi ya kufanya katika kipindi hiki cha wakati wa mwisho. Na nabii wa Mungu anasema kila mshiriki wa kanisa la Mungu inapaswa awe mishonari wa kitabibu. Somo la kwanza kule tuliangalia, kama sio la pili, lilikuwa linatuambia tujifunze chanzo cha magonjwa, kinga na tiba yake. Sasa sikia, hebu tuangalie kitabu kimoja cha Huduma ya Mkristo. Huduma ya Mkristo sura ya 11. Tutaangalia hapo maneno. Huduma ya Mkristo sura ya 11. Huduma ya Mkristo sura ya 11 hapo. Maandiko matakatifu yanasemaje? Huduma ya Mkristo sura ya 11. Sikia kazi tuliopewa na Yesu anavyojisikia kama tukiifanya na kama tutaifanya huwa anajisikiaje? Maandiko yanasema hivi: wakati wa utumishi wake Yesu alitumia muda mwingi katika kuponya wagonjwa kuliko kuhubiri. Kwa hiyo inapaswa wewe mtumishi wa Kristo utumie muda mwingi katika kusaidia changamoto za watu, kuponya magonjwa kuliko kuhubiri. Watu wengi leo wanahubiri tu, na utaangalia wewe mhubiri, kuna maneno yako hapa Mungu anataka kuambie leo wewe mhubiri unayohubiri habari njema. Sio vibaya kuhubiri, lakini utumie muda mwingi kutatua changamoto za watu za kimwili, za magonjwa na maradhi ya aina mbalimbali. Kabla ya kuwa mwanamatengenezo wa kweli, kabla ya kuwa mwanamatengenezo wa kweli, kabla ya kuwa mwanamatengenezo wa kweli, kazi ya umishonari wa kitabibu itafungua milango mingi. Kabla ya kuwa mwanamatengenezo wa kweli, kazi ya umishonari wa kitabibu itafungua milango mingi. Kazi ya umishonari wa kitabibu ni chanzo cha kazi ya Injili. Yaani lazima ujifunze tu kwamba kazi ya umishonari wa kitabibu ni chanzo cha kazi ya Injili. Katika kazi ya kuhubiri neno na katika kazi ya umishonari wa kitabibu, Injili huhubiriwa na kutekelezwa kwa vitendo. Kumbe unapofanya kazi hii unahubiri Injili na unaitekeleza kwa vitendo na sio kwa maneno. Kama ufanyi kazi hii inamaanisha nini? Inamaanisha ni kwamba hautekelezi Injili kwa vitendo. Anaendelea kusema, Mwokozi wa ulimwengu alitumia muda mwingi katika kuwaponya waliokuwa na shida na maradhi yao kuliko kuhubiri. Agizo lake la kwanza kwa mitume wake, wawakilishi wake duniani, lilikuwa ni kuweka mikono juu ya wagonjwa ili wapone. Wakati Bwana atakaporudi atawapatia thawabu wale waliotembelea wagonjwa na kuleta unafuu kwa waliokuwa na shida. Umesikia hiyo? Kwamba aliwapatia wanafunzi wake agizo hilo. Lakini pia anasema Kristo alipanga kwamba kazi ya umishonari wa kitabibu itaandaa njia kupeleka ukweli wa leo uokoao. Yaani unajua kuna ukweli wa leo. Katika kila kizazi huwa kuna ukweli wa leo wa kipindi chao au wa sasa wa kipindi chao. Kwa Wayahudi ukweli wao wa sasa katika kipindi chao ilikuwa ni kumsubiri Masihi aje na kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya ngapi? Mara ya kwanza.
Katika kipindi chetu mimi na wewe pia kuna ukweli wa leo wa kuandaa watu kuja kwa ajili ya Yesu kuja mara ya ngapi? Mara ya pili. Kwa hiyo hii kazi ndio itafungua milango na njia kwa ajili ya kuandaa watu kumlaki Yesu anavyokuja mara ngapi? Mara ya pili katika ufalme wake. Tangazo la ujumbe wa malaika yule wa tatu. Kama mpango huu utatumika, ujumbe hautafichwa wala kuzuiliwa. Kama mpango, yani sema ujumbe hauwezi kufichwa wala hauwezi kuzuiliwa. Huwezi kuzuia ujumbe malaika watatu wewe kama umebeba ujumbe wa afya, medical missionary. Hakuna atakayeweza kuzuia. Kwa mfano, kipindi cha COVID tulifanya kazi kubwa sana. Milango ilikuwa iko, watu walikuwa wanaumwa, hawawezi kitu, tulikuwa tunahudumia, na Mungu alikuwa pamoja na sisi, watu walipona sana na wakamtukuza Mungu. Vivyo hivyo hata majanga yaliyopangwa, magonjwa yaliyopangwa kutokea mwaka huu, kuna namna ya kuweza kuyatibu, tutajifunza katika vipindi hivi. Kwa hiyo tunapoangalia vipindi, tunapoendelea kujifunza, lazima tujue kazi ambayo Mungu ametupatia sisi watumishi wake katika kipindi cha wakati wa mwisho ni kazi ya umishonari wa kitabibu. Ni kazi ya umishonari wa kitabibu. Pia anasema hivi, wahubiri wa neno la Mungu inapaswa wafanyeje? Anasema hivi, Kristo mishonari mkuu wa kitabibu ni kielelezo chetu. Kristo mishonari mkuu wa kitabibu ni kielelezo chetu. Aliponya wagonjwa na kuhubiri Injili. Alikuwa anaponya alafu anahubiri Injili. Hata na wewe mpenzi mtazamaji, mwana matengenezo, mwadventista wa Sabato, inapaswa uponye wagonjwa alafu uhubiri Injili, kwa sababu Kristo ndiyo kielelezo chetu. Yesu Kristo ndio kielelezo chetu. Yeye alikuwa ni tabibu mkuu, na Kristo hajawahi kuwa daktari. Na watu wao wanakoseaga hapo, wanasema Yesu daktari, Yesu hakuwa daktari, yeye alikuwa ni tabibu. Kuna tofauti kati ya daktari na tabibu. Sijawahi kusoma palipoandikwa kama Kristo alikuwa daktari. Sijawahi kusoma hapo. Kama wewe mpenzi mtazamaji una mahali palipoandikwa alikuwa ni daktari, unaweza ukanisaidia pia tukashare. Ukasaidia pia tukashare. Tataja namba zangu hapo mwishoni, ukaniambia Mjoli, hey, alikuwa ni daktari, ukanipa nukuu za roho ya unabii au katika Biblia. Ila mimi kadri jinsi ninavyozidi kujifunza na kuchunguza maandiko, hakuwahi kuwa daktari. Hajawahi kuwa daktari. Sijaona palipoandikwa kwamba Yesu alikuwa ni daktari. Kila nikisoma alikuwa ni tabibu. Kila nikisoma alikuwa ni tabibu. Kwa hiyo Kristo ni tabibu mkuu na sisi ni matabibu. Tukifuata nyayo za Kristo alikuwa tabibu mkuu. Anasema hivi, katika kazi yake ya kuponya na kufundisha viliunganishwa pamoja. Yaani katika kazi yake ya kuponya na kufundisha viliunganishwa pamoja. Kwa mfano ukisoma kitabu hiki hapa, katika kitabu cha Mathayo, cha Yohana, sorry, tuangalie tu Yohana hapo 9. Yohana 9, Yohana 5, Yesu alikutana na wagonjwa, alikuwa waache, alikuwa anawaponya. Sasa mimi natamani tuangalie tu Yohana 9 hii. Yohana 9 hapo. Maandiko yanasema hivi: hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Anapita zake akamwona mtu kipofu toka kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, Hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake. Yesu akajibu, hamna, huyu hakutenda dhambi, ila amezaliwa hivi ili kazi ya Mungu idhihirishwe ndani yake. Na hapa kuna somo kubwa sana hapa. Yesu akataka awafundishe wanafunzi wake na Wayahudi pia. Kisa hiki tukipata fursa siku nyingine tutajifunza kwenye kisa hiki Yesu akataka afundishe nini Wayahudi. Na kwenye kisa cha Lazaro. Kwa nini apewe habari Lazaro anaumwa, alafu akaacha kwenda mpaka akafariki. Na alipofariki pia hakwenda. Mpaka zikapita siku hizi 4 ndio akaenda. Pale kuna kitu cha kujifunza, akataka afundishe Wayahudi. Lakini pia hata katika kitabu cha na kile kisa cha nani pale anapokwenda hekaluni kwenye sinagogi pale anapoenda, hiyo ndio katika kitabu cha Mathayo 4. Mathayo 4 mstari wa 16 mpaka 30 hapo kuna kisa hicho. Anapoingia hivi anapewa chuo cha nabii Isaya ili asome. Anasoma na Roho Bwana yu juu yangu. Pale pia kuna kitu cha kujifunza, kwa nataka wafundishe Wayahudi vitu fulani hapo. Unabii utimizwe. Kwa nataka pale kuna vitu kwa nataka wafundishe hapo. Tupata fursa tupate kuja kujifundishe. Tuje tujifunze pia hicho kitu. Kwa hiyo hapa akamwambia hakutenda dhambi yeye wala wazazi wake, ila kazi za Mungu ziweze kutekelezwa. Zipi sasa? Anasema hivi, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, na usiku waja, asipoweza mtu kufanya kazi. Kumbe sasa hivi ni mchana, kuna kazi ya kufanya. Usiku unakuja ambapo hutaweza kufanya kazi mjoli. Kwa hiyo ukae ujifunze namna ya kumfanyia Mungu kazi ni ipi. Namna gani unaweza kumfanyia Mungu kazi katika kipindi cha wakati wa mwisho? Ni namna gani unaweza kupeleka ujumbe malaika wangapi? Watatu, bila vikwazo. Anasema muda ningalipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda ukanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi akaenda kunawa, akarudi anaona. Nimeleta kisa hiki kwa nini? Yesu alipokuwa anaenda alikuwa anaponya, afu ndio anahubiri. Pia tutakuja tujifundishe namna gani pia kuweza kufanya tiba za kuponya macho. Sio kipofu toka kuzaliwa. Hii kulikuwa kuna somo kulikuwa nataka wafundishe, ndio maana toka kuzaliwa. Mimi siwezi kukuponya wala kukutibu wewe uliyezaliwa kipofu. Ila kama ulikuwa unaona baadaye ukaacha kuona sababu ya maradhi, hiyo unaweza ukatibiwa na ukapona. Hapa kulikuwa kuna kisa Yesu akataka afundishe. Ila sisi Mungu atupatia ujuzi wa kuwaponya watu aliyekuwa anaona akaacha kuona pengine kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari, au kwa sababu aliugua tu macho yakaacha kuona, au sababu ya mtoto wa jicho, au sababu pata hayo, anaweza akatibiwa akapona. Anaweza akatibiwa akapona. Kwa hiyo Mungu anakuita wewe mjoli, kama unatamani kuifanya kazi ya Mungu, wewe unayehubiri lazima ujifundishe pia kufanya nini? Kuponya wagonjwa. Ndio kazi uliyoifanya, ndio kazi uliyoifanya. Sasa sikia hapa anasemaje? Anasema hivi, ni mpango wa mbingu kwamba tufanye kazi kama wanafunzi walivyofanya. Wanafunzi walikuwa wakutana na wagonjwa wakawaacha, walikuwa wanawaponya. Uponyaji wa kimwili umefungwa pamoja na agizo la Injili. Uponyaji wa kimwili umefungwa pamoja na agizo la Injili. Lazima waponye watu, sio ombi, hiyo ni lazima. Anasema hivi, katika kazi ya Injili ufundishaji na uponyaji kamwe havitenganishwi. Havitenganishwi. Havitenganishwi.
Kazi ya umishonari wa kitabibu na kazi ya Injili ni mifereji ambayo Mungu anatafuta kumwaga wema wake. Yaani kazi ya umishonari wa kitabibu ni kazi ambayo Mungu anatafuta mifereji ya kumwaga wema wake kwa watu wake wanaoteseka. Kazi hii sio ya kupuuza, ni ya msingi sana. Zinapaswa kuwa kama mto wa uzima unaomwagilia kanisa lake. Mimi nashangaa sana Waadventista wa Sabato. Yaani huu ujumbe una kila kitu. Yaani Mungu anasema, ngoja nirudie kidogo hapo. Anasema hivi, hebu atenda kazi, anasema hivi, kazi ya umishonari wa kitabibu ni kazi ya Injili na mifereji ambayo Mungu anatafuta kumwaga wema wake. Alafu anasema zinapaswa kuwa kama mto wa uzima unaomwagilia kanisa. Ni kama vile mto wa uzima unamwagilia kanisa, unamwagilia kanisa. Sasa kama kwenye kanisa hauna huu ujumbe, muufanyii kazi wala kujifundisha wala kutamani kuwa kufanya, inamaanisha mifereji ya Mungu haiwezi kufika kwenye kanisa hilo. Ndio tafasiri yake hiyo. Sasa anasema hebu watendakazi wetu ambao wamepata uzoefu katika kuhubiri neno wajifunze jinsi ya kutoa matibabu rahisi, kisha watende kazi vyema wakiwa kama wainjilisti wa kitabibu. Wanaohubiri Injili lazima mjifunze hii. Mtenge muda mjifunze hii. Tenge muda mjifunze hii. Kristo amesema, nabii wa Mungu amesema, lazima tujifunze hii. Watendakazi wa Injili. Ni makosa kuhubiri Injili alafu unakutana na wagonjwa unawaacha. Ni makosa makubwa sana. Kana kwamba hatuna nuru. Sisi tuna nuru kubwa sana. Tuna nuru kubwa. Shida tu kanisa limekengeuka, wakaacha ukweli. Tutaendelea kujifunza hapa. Anaendelea kusema, kadiri mtumishi wanapokwenda eneo hili, kadiri mtumishi wanapokwenda eneo hadi eneo, atakutana na watu wengi walio wagonjwa. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kadri unavyozidi kwenda, nabii anasema tutakutana na watu walio wagonjwa. Anapaswa kujua kuelezea sababu za ugonjwa, na anapaswa kujua jinsi ya kutoa matibabu rahisi ili aweze kuponya wagonjwa. Zaidi ya hili, anapaswa kuomba kwa imani na unyenyekevu kwa ajili ya wagonjwa, akiwaelekeza kwa daktari mkuu, akiwaelekeza kwa daktari mkuu. Sikia hapa imeandikwa daktari mkuu, na mimi nimekuambia Yesu hajawahi kuwa daktari. Sasa hii ni tafasiri ambayo wameitafasiri kwamba ni daktari, lakini ukisoma ukienda kwenye origin yake ya Kiingereza hii haisemi daktari, inasema physician, the great physician, not doctor. The great physician, tafasiri yake hii sio daktari. Yesu hajawahi kuwa daktari. Sijasoma, kama umesoma utaniambia, kwa sababu daktari ina maana yake na physician ina maana yake na tabibu ina maana yake. Japokuwa elimu ya duniani ipo kwa ajili ya kuwatenga watu matabaka tabaka au magrupu magrupu au makundi makundi, kwa daktari bingwa wa magonjwa fulani fulani, alafu kuna daktari wa digrii moja, watu hao ni MD, au mwingine anaweza kuwa ni bingwa, ametoka katika ubingwa magonjwa ya kike, magonjwa ya nini, huyo ni bingwa. Alafu kuna daktari ambaye ni daktari tu ana degree yake, yeye hajaspecialize kuwa bingwa. Alafu kuna wale wanaitwa ma CO, clinical officer. Sasa hao ndio wanaitwa matabibu.
Yaani wameushusha viwango vya chini sasa. Yule clinical officer ndio anaitwa tabibu. Kwa Kiswahili wanaita tabibu, lakini haina uhusiano wote. Tabibu kwa Kiingereza anaitwa physician. Huku wanamuita clinical officer ndio wanamuita tabibu. Hiyo sio sahihi. Hiyo ni elimu ya Babeli. Elimu ya Babeli imechanganya watu wengi sana. Na itapoteza watu wengi sana. Babylon education itapoteza watu wengi sana kwa sababu wanakataa elimu ya kweli. Na nasikitika sana. Na ndio maana kwa elimu ya Babeli tutakuja tujifunze pia hapa, watu wanaongozwa na akili za watu wengine. Yaani mtu anaambiwa tu hivi. Mtu anaambiwa huko, anafundishwa kwamba ugonjwa wa kisukari hauponi. Mtu atakunywa vidonge. Baada ya vidonge atahamia kwenye kuchoma sindano za insulini. Hao ni madaktari. Lakini huku tunakwambia ugonjwa wa kisukari anatibiwa na anapona. Unaona tofauti hiyo? Sio ndogo, ni kubwa sana. Anapona kabisa. Hata ugonjwa wa moyo anapona kabisa. Tutakuja tujifunze hapa, nadhani kipindi kinachokuja hakuna ugonjwa ambao uponi. Nitakuthibitishia hiyo kwenye Biblia na roho ya unabii pia. Anasema hivyo anapotembea na kufanya kazi ya Mungu, malaika wahudumu watakuwa kando yake. Huyo anayeenda kwenye nyumba za watu, huyo mhubiri anapokwenda kupeleka injili, anapotembea na vitabu, anapeleka vitabu kwenye nyumba za watu, kwenda kuhubiri nyumba za watu huko, anapeleka vitabu, anakutana na wagonjwa. Malaika anapokuwa ana ujumbe wa medical missionary, nabii anaandika anasema malaika wa Mungu watakuwa pamoja naye, wako pamoja naye. Anapofanya matibabu, malaika wako pamoja naye. Anapoelekeza watumia dawa hii na hii, malaika yuko pamoja nao, hao watu watapona. Na mimi nimepona juzi juzi hapa nimekutana na mtu mmoja alikuwa hawezi kutembea, amepigwa stroke, hawezi kutembea kabisa. Hawezi kutembea, amelala. Nikamhudumia kwa wiki hizi tatu. Ile wiki ya pili akaanza kutembea. Akaanza kutembea. Kwa nini? Sio mimi niliyomponya, ila ni kwa sababu naifanya kazi ya Kristo. Tumesema hapo nukuu inasema Mungu hakutumia kazi hii, anatafuta mfereji wa kupitisha baraka zake na kusaidia watu. Kile mtu akapona, anatembea. Na nashukuru sana. Nashukuru sana. Anasema wanamtengenezea njia ya mioyo ya watu. Ni ukubwa kiasi gani wa kazi ya umishonari mbele za watumishi waaminifu na iliyojitoa na aliyejitoa, ni mibaraka kiasi gani atakayoipokea akiwa na bidii katika kazi yake. Ni baraka kiasi gani ukifanya kazi hii utakayoipokea kutoka kwa Kristo Yesu. Kwa hiyo kuna mibaraka, kuna mibaraka. Nakusihi sana, fuatia vipindi vyetu hivi, utajifunza medical missionary ni nini, kama sisi nimeshakupatia vitu hivi, na uwe na muda wa kujifunza. Utaelewa vitu vingi sana ambavyo Mungu alikuwa anataka aweze kuwasaidia. Katika kipindi kinachokuja tutaangalia somo jingine tena linalosema uhusiano kati ya matengenezo ya afya na ujumbe malaika watatu. Mungu akubariki. Ufuatilie katika vipindi hivi, tutajifunza pia namna ya kutibu magonjwa ya aina mbalimbali. Ni mimi mtumishi wa Bwana ndiye kuletea kipindi hiki na ujumbe huu. Majina yangu ni Emmanuel Elias Maliganya, ni misionari ya kitabibu. Na kama una shida yoyote, una swali lolote, nitafute kwa namba hii 0752 49 82 86, 0752 49 82 86. Swali lolote nipigie. Kama unahitaji kujifunza masomo haya kwa undani zaidi, tunakukaribisha katika semina. Unaweza ukaandaa semina, ukaniita, tukaja tukajifunza kwa undani kabisa vitu hivi. Mungu akubariki na Mungu anibariki. Kama una nafasi,
Tupige magoti tuombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu ya wema, fadhili na upendo wako unaozidi kuonekana katika maisha yetu. Asante kwa kipindi hiki. Bariki msikilizaji na mtazamaji, ukae pamoja naye. Samehe mapungufu na madhaifu yetu, ukae pamoja na sisi, ndivyo tuombavyo na kusihi katika Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, nimeomba na kushukuru. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.